Shughuli za kisiasa. Ni rai yetu kwamba ofisi ya msajili iwekewe uwezo wa kusimamia majukumu yake. Polisi wasifanye kazi za msajili wa vyama vya siasa. Kama ni kuongezewa watu kwa dharura, hata kwa ajili ya muda, kwa ajili ya kipindi hiki, sehemu iliyotakiwa kufanyiwa kazi ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili kuweza kuhakikisha shughuli za kisiasa au haki na wajibu wa vyama vya siasa katika kufurahia haki zao za kikatiba na kisheria unatekelezwa kikamilifu na wadau wote katika ngazi zote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ione hili, kwa sababu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ina majukumu makubwa mno, ambayo majukumu yale yangezuia hii hali ya kumilitarize electoral process. Ofisi ya msajili wa vyama ingefanya wajibu wake, tusingeona bunduki, mabomu au askari wengi sana kwenye usimamizi wa shughuli za kidemokrasia. Tungeona maafisa wa kutoka ofisi ya msajili, kwa sababu wana mamlaka. Pale wanapoona jambo ambalo sio sahihi, basi moja kwa moja wangeweza kuintervene kwa namna ya kisiasa au kutoa maelekezo kwa namna ambayo itasaidia kuleta utulivu katika nchi, lakini kuonekana kuonyesha uwajibikaji. Swala la pili ambalo tunalizungumzia sisi kama TLS, ambalo niliona leo tuliweke wazi kwenu, ni swali linalohusu matukio ya utekaji. Tunatoa rai kwa serikali yetu kwamba ione ni wakati muafaka sasa kuridhia azimio la kimataifa kuhusu enforced disappearance, kwa sababu changamoto hii itaisaidia serikali kuwa na wakati muafaka au kuwa na mtu au jicho lake katika malalamiko yanayotolewa na umma, kwa sababu isiishie kuridhia tu, tuunde tume ya ndani inayohusisha mambo ya enforced disappearance, yaani tume yetu ya kitaifa lakini ya ndani yenye watu wenye sifa, uweledi, ambayo ihusike ili watu wanaohisi kuna, na hii tume ipewe mamlaka ya kisheria ya kuweza kuingia, kuhoji na kuelekeza kukamatwa kwa muhusika au kuwajibishwa kwa muhusika kuhusiana na masuala yoyote yanayodaiana na upoteaji wa watu au watu kutekwa. Isiwe kama ilivyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, imepewa majukumu mengi na makubwa, alafu ikanyang'anywa nguvu za utekelezaji, ikanyang'anywa nguvu za kibajeti. Kwa hiyo utakuta ina majukumu mengi mazuri ambayo kama ingewezeshwa ingeweza kusaidia, lakini haina uwezo huo wa kibajeti. Kwa hiyo tunatoa wito kama tulivyotoa kwenye mapendekezo yetu ya kwenye symposium kwamba ni wakati sasa serikali ione uhitaji wa uwepo wa commission hiyo, itasaidia kwa sababu jana tumeona kulikuwa na fracas na vurugu kwenye hii swala na ambalo ni Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi Nairobi. Tuliona malalamiko yalivyotokea, kelele zilivyokuwa, lakini lazima tuwe na mfumo ndani ambao wa kwetu, ili tuondoe ile ya kusema huyu anatumiwa, huyu anatumika, yule anatumwa. Tuwe na taasisi yetu ya ndani ambayo taasisi hiyo ndio ipewe wajibu unapokuwa na mazingira yoyote kwamba mtu huyu ni enforced disappearance, watu wenye ushahidi na maelezo wapeleke kule na ipewe power na uwezo wa kuinvestigate. Ili litaleta amani na utulivu kwa mioyo ya Watanzania na itaifanya nchi yetu kuendelea kuwa kivutio na kuwa mahali salama kwa kila mmoja kuishi. Vile vile katika jambo hili ambalo tungeomba na kushauri, nitalizungumzia kwa kina hapo kwa sababu ni jambo la nne, ni kuhusu sisi kurejea katika mahakama ya watu ya watu na haki za binadamu ya Afrika. Jambo lingine ni umuhimu wa sheria, katiba na kuheshimu demokrasia katika chaguzi zetu. Katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na demokrasia za ndani za vyama. Unajua kuna demokrasia ya ndani ya chama na demokrasia za nje ya chama. Lakini demokrasia zote hizi zina umuhimu, au michakato yote hii ina umuhimu katika kuhakikisha amani, Na utulivu katika taifa. Watu kujifunza kuongea kwa hoja, kujibizana kwa hoja kuliko kushambuliana. Kujenga hoja zinazomvuta mtu kuliko kushambulia utu wa watu. Tumeona na hata TLS mimi mwenyewe nimepokea malalamiko ya watu kadhaa, baadhi ya clips zikizunguka, zingine zikieleza mambo ambayo hata kuyarudia ni vigumu ukitaka kuyasema, lakini mengine yanashambulia jinsia za watu, yanashambulia Utanganyika, Uzanzibari kama kigezo cha kupiga kura. Sija verify wala sina uhakika wa sources. Kwa hiyo nazungumzia context, effect ya kile kitu. Watanzania wote waelewe kwamba kugombea katika serikali ya Jamhuri ya Muungano ni haki ya kikatiba, na kugombea au kutogombea hakuzuiwi kwa sababu ya jinsia ya mtu, dini ya mtu au mahali anakotoka mtu. Kama alivyo Mzanzibari ndivyo alivyo Mtanganyika kuwa kufanya tofauti, lakini tuna wajibu vile vile wa kuwastahi viongozi wetu tunapofanya ukosoaji. Tunajua kuna maendeleo ya kimtandao ambao watu wanaigiza na wanafanya mambo ambayo kimsingi kwa kweli yanaweza yakaonyesha sura fulani wakati sio sura husika. Lakini kiungwana ni wajibu kwa wahusika. Hata kama sijahusika, ukinitaja lazima nitoke niwaambie watu mimi ni nani, naamini nini, na nikanushe kitu au jambo ambalo kwa namna moja au namna lingine linatweza utu wa watu, hasa katika misingi ya jinsia, dini na mahali anakotoka mtu. Mimi ninaamini kabisa kwamba dini au jinsia ya mtu sio kigezo wala kipimo cha kumnyima au kumruhusu mtu kuwa kiongozi. Sifa zipo kikatiba. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale wote wanaohusika na clips za namna hii watoke kwa umma. Kila mmoja ni kiongozi wa umma, wauambie umma huu sio msimamo wake. Hakuna kosa lolote kukanusha na kusafisha vitu, kwa sababu ile kitu inaleta kuheshimiana katika jamii, ili tunapokosoa mtu aelewe kumbe wananikosoa kwa haki, sio kwa sababu wananichukia. Kwa hiyo jambo hili nimeona nilieleze kwa sababu ni jambo la msingi sana katika swala la demokrasia, kuheshimu katiba ndani ya vyama na nje ya vyama, kwamba tuna uhuru wa maoni, lakini uhuru wa maoni usivuke mpaka wa kuingilia faragha, utu, dini, hadhi za watu. Uhuru wetu wa maoni iwe ni expression of fact. Mimi naweza nikajenga barabara, mimi naweza nikalinda rasilimali, mimi naweza nikazalisha ajira, mimi naweza nikafanya hili, mimi naweza nikafanya hili. Lakini tusiende katika kuzungumzia dini za watu, mahali wanakotoka watu, hadhi ya watu. Ni jambo baya kwa taifa letu, na hakuna hata mmoja atakayekuwa salama tukianza kusimama kwa msimamo huo, tutaliharibu taifa. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kwa wale ambao huwa unahusika au uhusiki kwa hilo jambo, una wajibu wa kutoka na kulirekebisha kwa umma. Uambie umma, huu sio msimamo wangu, hili sio la kwangu. Lakini vinginevyo huo ni ukosefu mkubwa wa kimaadili. Kama tunavyokataa ukandamizaji, tunakataa kudhihakiana na kufanya mambo yanayodhalilisha na kutweza utu wetu. Jambo la pili kuhusu eneo hili la katiba na sheria, tunaiomba Tume ya Uchaguzi ijifunze kwa kile kilichofanyika katika serikali za mitaa, wasikirudie, watusaidie kuhakikisha kwamba taifa tuwe pamoja. Wajitahidi kwa kadri inavyowezekana. Huwezi ukawa na uchaguzi ambao ni perfect 100%. Jamani, nyie wote ni mashahidi, hata wenzetu wameonyesha kwamba hakika kimefanyika. Mapungufu yataendelea kuwepo ili mradi uchaguzi unasimamiwa na binadamu. Na tume ya uchaguzi ijifunze kwa marefa wa soka. Nitoe mfano, Tanzania tuna timu Simba na Yanga. Ukimsikia kuna mtu anataja timu nyingine, huyo ni mwongo. Jua ni Simba au Yanga ambaye yuko Singida, au Simba na Yanga ambaye yuko Tabora United. Yaani hizi timu mbili ndio zina mashabiki. Hata marefa wale unaona wanaoshika filimbi, kuna refa kabisa unamuona sura, yani kabisa expression, anataka kumchapa ngwara forward, anaenda kufunga, lakini anajikaza kwa sababu ni nani? Ni refa. Utamuona kabisa kuna wakati atajitahidi kumodify, kutafuta faulu ili msawazishe. Refa anakuwa sehemu ya mchezo, lakini katika hali ambayo substantially inaonekana kama soka linachezwa kwa haki, lakini ukiliangalia utamuona huyu refa kuna jitihada hapa, ni kama sio penalty, ni faulu ya eneo la kufunga funga ina tafuta, utakuta refa yuko makini zaidi. Ukitaka kushambulia anaona forward offside, hata ambazo mashine hazioni VAR. Lakini wewe ukishambuliwa haoni chochote, unaanza kujua hapa kuna mazingira. Lakini anakuwa ametengeneza mazingira substantially, amekimbia, yuko pale karibu, unamwona refa kaona alikuwa karibu ya tukio, kumbe hatekelezi chochote anachofanya nini. Kwa hata tume ya uchaguzi ijitahidi yani kutengeneza, kupata hizi experience za marefa na nani, kwamba ni kwa namna gani, na tujifunze. 2015 tumefanya chaguzi, 2010 tumefanya chaguzi. Tusipende tu kupata mazingira ambayo yanaweza kusababisha taifa linakata tamaa. Michakato ya demokrasia ikifa hapa bakiki bure, yanaibuka michakato ya kigaidi. Ndio maana tunakemea matumizi mabaya ya haki za kidemokrasia. Kwa mfano, tukiendekeza kutukana na kukebei jinsia za watu kwa sababu ya wanamke au jinsia ya kike kwa mfano, utawahamasishaje wanawake watokeze kwenye nafasi za kugombea? Kila mtu ataogopa hivi kwamba kwenda kugombea ni kujiexpose. Na nani ataruhusu mke wake agombee arushiwe mishale na mikuki ya namna ile, au mtoto wake au binti yake? Kwa hiyo tunapofanya tugeuze siasa zetu kuwa uwanja wa kistaarabu, hata zikitokeza discrepancies, yani ziwe zile zinazoelezeka kwa mazingira fulani kama nilivyosema. Kwa hiyo hilo ni jambo ninalolizungumza. Lingine, ninatoa wito kwa wadau wote, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa taasisi za umma, viongozi wa professional body, tuone kuna haja ya kuwa na mazungumzo ili tutengeneze mwafaka wa kitaifa. Unajua, makubaliano au mwafaka wa kitaifa ni mkubwa na una hadhi kuliko hata katiba. Tuazimie wote kama taifa, tunataka taifa liweje? Tunataka tufanyeje? Haya, tuna wenzetu wameumia, si ndivyo jamani? Hatujui Ben Saanane yuko wapi, hatujui Azory Gwanda nini lilitokea. Watu wana uchungu. Tufanyaje kama taifa kwenda kuzigusa zile familia ili tukubali kuanza upya? Lazima tufanye kitu. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunapokwenda kwenye uchaguzi tusiende kwa position, yaani wanasema bila hiki hakuna hiki, bila hiki hakuna hiki. Ili taifa hatuwezi kuendesha hivyo, lazima tusikilizane. Kwa sababu kwa mfano kuna mtu ukimwambia bila katiba hakuna uchaguzi, na yeye anajua angalau hii katiba inanisaidia nipige magoli ya umbali mrefu, atakupa uchaguzi. Lakini tukikaa kwa yale yanayotuunganisha kwamba tufanyeje, yani substantially tuonekane kama taifa la watu wa staarabu. Ni rahisi kuona tu Ben Saanane zikapotea zake kule. Jiulize, is your brother, ulikuwa unamuona anakaa kwenye hicho kiti. Jiweke kwenye hadhi ya mke wake, jiweke kwenye hadhi ya watoto wake. Kwa nini kama taifa hatukai turidhike tu, turidhiane, tutoke kwenye hii hali ya kuogopana na kushikiana mikuki? Tuanze turudi kule chini, tuone na wenzetu tunaanzaje. Okay, nini kilitokea? Tunafanyaje kutoka hapa? Tuzishike mkono zile familia, Zipate mikono ya faraja, zipate neno la faraja ya kitaifa. Taifa lifute machozi na vilio vya wananchi wake. Tuanze upya tukiwa na mwelekeo huu 2025. Kipi kitakachotuzuia sisi kurudi kwenye misingi yetu ambayo Tanzania ilikuwa ni dira kwa Afrika Mashariki? We have everything and we need everybody. Tanzania ina kila kitu kwa kila mmoja, wala hatutakiwi kupigana, hatutakiwi kufukuzana, hatutakiwi kukimbizana, hatutakiwi kuzalisha wakimbizi, hatutakiwi kutekana, hatutakiwi kufika wakati tunatofautiana, unamuona kiongozi wako unatuka, yani ile love and affection inapotea katika taifa. Ndio maana unakuta kuna vitu vya ajabu vinavyoendelea. Kwa hiyo maoni yangu na ushauri wetu ni kwamba tunahitajika kama taifa, wote hao niliowataja na viongozi wa dini, tunahitaji kukaa tutafakari. Lazima tujifungie mahali tutafakari hata kwa siku 3, tutoke na majawabu. Nchi ni yetu, na wala usifikiri kwamba nchi itakuwa nzuri kwa kumuua mwenzako au kwa kumfukuza mwenzako. Muone yule mwenzako kama baraka ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako kuwepo. Tukimfanya mwenzetu atabasamu, atatufanya na sisi tutabasamu. We have a lot to do kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo mwelekeo mkubwa wa TLS itakuwa saizi ni kuona namna ya kulileta taifa pamoja na kuhakikisha mifumo tuliyoweka. Niliwaambia watu fulani hawakunielewa. Tunasema katiba yetu kweli inahitaji marekebisho, na kweli katiba yetu ina mapungufu, lakini sio mapungufu haya tunavyoyaona. Yaani haina mapungufu kiasi hicho tunacho kisema. Unajua kuna mtu akiangalia katiba yetu anaweza kufikiri kwamba ni katiba fulani ambayo yani it is dilapidated, it's rubbish. Sio kweli. We have a lot. Yaani kuna mambo ambayo tukiyasimamia kwa msingi bado tunaweza tukawa na taifa na tukafanya mambo yetu kama Watanganyika na kama Wazanzibari bila kugombana, kwa sababu hata miaka ya nyuma toka 2005 tunafanya kazi na katiba hii, lakini hatujawahi kufika au kutizamana katika hali hii. Kwa hiyo nilikuwa ni wito wangu kwamba kama nilivyosema, la kwanza, wale wote, klipu zote tunazoziona ambazo zinashambulia watu kwa jinsia zao, dini zao, mazingira wanayotoka, hata kama wewe sio mhusika, kanusha. Na wale wanaosambaza, acha kusambaza kitu kama hicho, hakisaidii taifa. Share positive issues, mijadala hai yenye tija, lakini sio mijadala inayoleta machozi na kuvua watu nguo na utu wao mbele ya umma wa Watanzania. Jambo la nne ambalo sisi TLS tunaiomba serikali yetu na kuisii ni kuona umuhimu wa kurudi kwenye mahakama ya watu na haki za binadamu ya Afrika. Wazee, sisi Tanzania ni moja ya watu tuliopambana kuwa na azimio hili la Afrika la haki za watu. Mahakama hiyo ipo Tanzania, Arusha. Ule ni uchumi, yani ni namna ya kulimarket lile eneo. Ni aibu mahakama ile, structure zile na mazingira yale yako ndani ya nchi yetu, lakini sisi tunatoka. Specifically ni muombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aone hii kama moja ya karata yake kubwa ya kujenga image ya nchi katika taifa, kwa sababu kwa kurudi na kurejea kwenye ile mahakama, kwanza tutakuza, itaonekana kuna kukua kwa haki za binadamu katika jicho la kimataifa, kwa sababu ile mahakama ilikuwa inatoa access kwa watu kwenda. Kwa haya manunguniko, hata sisi tunataka katiba mpya, mahakama sijui sisi haitusikilizi, sijui ifanye, lakini utakuta kuna mahakama ya Afrika Mashariki, kuna mahakama ile, tuziache ziende, hata kama zina develop jurisprudence ambayo tunafikiri is not friendly, lakini it is better watu kwenda kuargue kwa maandishi kuliko watu kuargue kwa mikuki na mapanga. Ile inaleta sifa kwa nchi. Tunaweza tukafikiri we are loser. You are not a loser. Inaonyesha kwamba we are level yetu ya civilization iko juu. Kwa hiyo nitoe rai kwa serikali kwamba sababu ya kwanza ni kukuza haki za binadamu. Pili, tunahitaji kurejesha uaminifu wa kimataifa kwa taifa letu. Kurejea kwenye ile itaonyesha commitment yetu na ahadi zetu. Kwani Jumuiya za kimataifa, jambo ambalo ni la msingi sana kwa taifa letu. Jambo la tatu, italisaidia taifa letu. Unajua, kwa sasa kuna malalamiko ya namna ya watu kupata haki, na ukweli ni kwamba mahakama ile baadhi ya uamuzi wake ambao tunafikiri hautufurahishi ndio yalikuwa maoni ya wananchi kwenye katiba wapendekezwa, swala la wagombea huru kwa mfano, ambalo mahakama zetu zilikataa, lakini ile mahakama ikajadili. Kwa hiyo maana ile mahakama ilikuwa inaingia kwenye mioyo ya Watanzania, haikuwa ina impose wills kwa Watanzania. Leo hii niwape mfano, imefika stage, na waandishi wa habari niwape changamoto, wamuhoji hili swali. Imefika stage watu wanaanza kusema kuwe na ukomo au kusiwe na ukomo kwenye vyama vya siasa. Mimi ukiniuliza hilo na kuuliza, je, chama cha siasa ni taasisi ya umma inayofanya kazi ya umma au ni taasisi binafsi inayofanya kazi ya umma? Wewe chama cha siasa unaelewa ni nini? Kama ni taasisi binafsi inayofanya kazi ya umma, kwa nini unawafuata watu waliounda chama chao unawaambia wewe sasa umekaa muda mrefu ondoka? Mtu kaunda chama chake, si ndio haki yake ya kikatiba? Haiishi, ni chama chake kinachofanya kazi ya umma. Aliyetakiwa kulalamikiwa ni msajili wa vyama. Kwa nini hausajili vyama vipya ili kila mtu afurahie ile vyama? Ndio maana watu wanataka mgombea binafsi, mgombea huru. Kuna hii misconception, chama cha siasa ni taasisi binafsi inayofanya kazi ya umma, na ndio maana nasema ni illogical hata ile kwenda kutafutia chama cha siasa kinatafuta wananchi sijui wanachama nchi nzima. Ungewaambia tu hata mkiwa watu 50 kama zilivyo NGO, kwani watu 50 mtaomba ridhaa ya kuongoza chama chenu, wananchi watawapa. Tunachoweka ni criteria wanaotakiwa kuanzisha chama wawe na sifa gani? Kwa nini unafikiri chama cha siasa lazima kiwe na wananchi kila sehemu? Yaani kwa nini hatufikiri nje ya box? Saizi vurugu kwenye vyama ni kwa sababu kuna mtu anaamini chama ni chake kwa namna alivyokitunza na kukigharamia, na wengine wanaamini ni wakati wao wa kuchukua chama chake. Sasa mtu chama ni chako, umekigharamia muda wote, umekitunza. Mtu anakuja pale, unamwona Mwabukusi ametoka Busokelo na ndevu zake zenye mvi upande upande, anataka chama. Koti imejikunja ina vumbi, anakuja pale anataka chama chako. Utaambia Mwabukusi, kill me at this chair, I'm not going to give you. Lakini tatizo liko wapi? Vyama havisajiliwi. Kwa sababu ingekuwa hizi tu kwamba bwana wewe kasajili na wewe cha kwako, watu 10 wengine wanasajili chama chao. Kama Watanzania milioni 60, kwa nini wawe na uchaguzi wa vyama 19? Mtu anasema vyama 19 ni vingi. Kama Watanzania wako milioni 60, angalau tungekuwa na vyama 600,000. Ndio ningesema angalau sasa hivi vinatosha. Hatuna vyama vya siasa, hatuna machaguo. Je, tumefanya utafiti hizi sera zilizopo ndizo zinazokuana na vijana wa Gen Z wanaojiita wazee wa artificial intelligence hao? Je, hizi sera za vyama zinaenda nao? Kwa hiyo tuangalie mazingira yote haya ndio yanaoleta umuhimu. Kwa hiyo ni muhimu kupata tafsiri hizi kwenye mahakama za kimataifa, inatupa ustaarabu. Yaani usiseme nimeshindwa. Ndio maana siku moja nilimwambia mtu, aliniambia kwa nini unapenda kwenda mahakamani? Nilimwambia siendi mahakamani kushinda, naenda mahakamani kutimiliza sheria. Yaani usitafute kushinda mahakama. Kwa mfano, mimi nataka kutoa mfano hai. Mimi siku moja nilikuwa napambana na kesi ya bandari. Mtu mmoja akaniambia, hii ni bora tuingie barabarani. Tukasema hapana, barabarani hakuna rekodi, nitaenda mahakamani ili hata baada ya miaka 15 kitu kikiwa tofauti, watakaokuja kuitetea taifa wawe na rekodi kwamba hata huyu mtu alilalamikiwa hakuwa sahihi. Kwa hiyo huendi mahakamani kushinda. Sasa nina rekodi, mahakama ilijadili, hoja zote ziko pale, kwa hiyo hakuna kisicho. Kwa hiyo mtu yote akiniuliza ulifanikiwa, naambia nilifanikiwa, hoja zangu zilienda, hoja zilisikilizwa, mahakama ikasema imefungwa mkono, haiwezi kutoa maamuzi kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo to me is an achievement. Haya, ningebeba mkuki pale nikatandike mkuki wa mbavu mtu nisiyempenda, nikachomoa utumbo, then what? Nani angejua kipi kilicholalamikiwa? Lakini kuna mambo positive hata kama hayajafikia kile kiwango yamefanyika kupitia host government agreement, si ndivyo jamani?
Host government agreement imeboresha kile kile tulichokuwa kwa sehemu, japo sivyo kwa kiasi tulichokihitaji. Jambo lingine, kurudi kwenye mahakama kama hii ni kusaidia wananchi kupata haki. Haki za kimahakama, kupata haki ni jambo la muhimu sana. Unajua ile haki hata kama huwezi kuitimiliza, yani umeshinda, tumeambiwa bwana, serikali ilikuvunjia ikakuonea, ulipwe gharama. Hata usipolipwa ni faraja, ni tiba. Ndicho tunachokitaka kwa jamii iliyostaarabika. Kwa hiyo serikali yetu ione kwamba inapo expose hizi njia kwa wananchi ni kitu positive na kinaipa remark serikali yenyewe. Hata pale tunapoenda kufanya submission kule, tunatengeneza sasa equilibrium, wengine kuangalia kwamba kumbe Mwabukusi alifanya hivi, mbona ilienda huko ikafanya hivi, mbona ilienda huko ikafanya hivi. Kwa hiyo tuna develop na inaleta kama changamoto vile vile kwa mahakama zetu. Jambo lingine, kujiunga na mahakama hiyo kunasaidia vile vile kuimarisha utawala bora. Yaani inatupa kioo cha kujitathmini kimataifa, wengine wanatuangaliaje? Maana nikifungua kesi hapo kusema maelekezo au nini au nini, lakini kuna mahakama inasema hapa na hapa pako hivi, lakini ukitizama hili na hili liko hivi. Kwa mazingira yale unaona kabisa kwamba kumbe mimi mapungufu yangu yako hapa. Kwa hiyo ni shauri tunaendelea kuihimiza serikali kwamba tuna fursa nyingi zaidi ya kujiunga na mahakama ile kuliko, yani ya kurejea kwenye mahakama ile kuliko kuto kurejea. Lakini vile vile tuone nchi za wenzetu kama Ghana, Benin, Kenya ambao wako kwenye mahakama hiyo. Ipo hapo Arusha. Wenzetu wako pale, lakini kupitia mahakama hiyo na development ya jurisprudence zake wanafaidi. Tuna miji kama Arusha, yani zile ndo zinaitwa rasilimali zisizoisha. Yani kwa mfano hiyo kuwekeza kwenye ma international institution, kuvutia Arusha kwamba it can be a credible, sisi wenyewe ni member, watu wanafungua pale kama ilivyokuwa UNHCR pale, wote tuliona ile mahakama ilivyonyanyua uchumi wa Arusha. Arusha ulikuwa unazungumzia dola, Arusha ulikuwa ukizungumza nyumba. Mpaka sasa ukizungumza nyumba Arusha, ukiwa na nyumba Arusha sio kitu cha mchezo. Kuna baadhi ya maeneo it's superb, yani ukishakuwa na nyumba au ukishakuwa na uwekezaji, biashara za kimataifa, mlango. Sasa vile ndio vitu vya kuviangalia kwa upana. Kwa hiyo niipe changamoto serikali, kuna faida kubwa zaidi kurudi kule na kuwapa wananchi haki ya kwenda kwenye zile mahakama pia kuliko kuto kwenda. Kwa hiyo ninajua serikali ina reservation zake, ikiwemo labda kuona kwamba mahakama ilikuwa bias na mara nyingi ilikuwa ikiingilia, labda inatoa maamuzi ambayo serikali ilifikiri maamuzi yale sio mazuri au maamuzi yale yako bias. Hivi ni vitu ambavyo wanaweza wakaviraise administratively na kuzungumza, kwa sababu ni mambo ya kufanya kama na sisi tunavyolalamika tu, mahakamani bwana, mahakama hawatusikilizi, tukipeleka kesi za kikatiba hatusikilizwi. Sasa utaanza kusema watu tukabebe mikuki na mapanga au tukaenda kwa Kalumanzira kuloga? Hapana, nitaenda mahakamani tu. Hata leo nimetoka mahakamani kabla sijaja hapa. Kwa nini naenda mahakamani? Watu wote timamu wanatatua migogoro yao kwa njia ya amani kabla ya kuamua kufanya njia nyingine. Wote wenye utimamu wa akili. Ukiona mtu anaanza vurugu ndio kurudi kwenye mwafaka, huyo ana tatizo kwenye utimamu wa akili. Kwa hiyo siku zote tunaenda kwa njia za kistaarabu, za kisheria katika kuhakikisha tunapata haki zetu. Kwa hiyo ni ombe, moja ya mambo ambayo tutakuwa tunalifanya kwa mwaka huu ni kujaribu kuengage serikali na kuendelea kuisisitiza kwamba kuna mambo mengi serikali inaweza ikayafanya, ikiwemo kuridhia mikataba ya kimataifa kuhusu uteswaji, upoteaji wa watu. Yaani mikataba ambayo ina add value kwa sifa ya nchi, not detrimental. Unajua kuna mikataba ambayo tunaikataa kwa sababu ya maadili. Kwa sababu sisi tuna maadili yetu, huwezi kutuambia kwamba haki za binadamu, kuna haki sisi kwetu hatuzielewi na hatuwezi kuzikubali, hasa zile zinazokwenda kinyume na maadili yetu. Lakini kuna haki za msingi, unakuta mikataba inatulinda wote. Kwa mfano swala la enforced disappearance, tunapokuwa na commission kama ile inatusaidia kwa sababu Huu utekaji tunapouacha bila kuwa na system ya kuaddress, kuna uwezekano wa wahuni kujipenyeza hapa katikati kwa kufikiri kwamba watu watasema serikali ndio imefanya. Mwabukusi yule anaongea ongea katoka pale anapotea, ni serikali ndio imefanya, lakini in fact sio serikali, ni mtu mwingine tu hapa katikati. Lakini tukishakuwa na mechanism tumeiweka in place ya kulinda vitu kama hivi, itasaidia sana hata serikali kuwa na jicho la pili. Kama ni jambo lake, serikali itajiumauma na kujua namna gani ya kurekebisha, lakini kama sio, itaona ni namna gani ya kulifanya, na jambo lake yenyewe itakuwa makini zaidi kwamba kwani nimfanyie enforced disappearance? Sina mfungulia holding charges tu. Mwabukusi, nafikiri Mwabukusi ananikera kuwa mtaani. Namwambia hebu mfungulieni tu charge yoyote, holding charge, abaki ndani. Kwa nini mteke kila time? Ametekwa, namchukua Mwabukusi namweka, anasomewa, kumbe ni holding charge. Au kama tunafikiri ni muhimu kufanya, kwa nini tunaogopa kutumia sheria za kuweka watu kizuizini? Kwani zimefutwa? Simweke mtu afu sema kwa sababu hii nafanya hivi tu, ili njia ile mwananchi aweze kuichallenge kisheria. Ndio maana siku moja nilimwambia, unapokuwa rais wa nchi una wajibu mkubwa zaidi. Na nadhani hata mara, ndio maana nilisema kwa mfano, nikupe mfano. Mtu kaua albino, kakatakata viungo kwa sababu ya kijinga, anaamini kiganja albino itampa hela. Kweli ndugu yangu, tunataka tumuhifadhi huyu mtu magereza, tumlishe milele? Lazima tuwahoji rais zetu, mmesaini hati ngapi za vifo kwa watu wa namna hii? Mtu anachukua mtoto anachop kata kata vipande kabisa. Is this person deserve kubaki sehemu? Kwa kuna sehemu mimi kwa upande wangu mimi nasema naamini katika haki za binadamu, lakini mimi naamini there is exception. There are people ambao tunatakiwa tuwasaidie kwenda kukutana na shetani mapema ili jamii iwe salama, sio kwa ubaya. Lakini kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa maslahi ya umma. Kwa hiyo tunapotaka ni kwamba hata kama sheria ni mbaya, tekeleza jambo kwa ile sheria ili mtu ajitetee. Tusiruhusu njia ambazo zinahusu uncouth and ruffian people to get an opportunity to sneak in na kuanza kufanya ujinga wao, kwa sababu kuna mtu anajipenyeza hapo katikati. Wakijipenyeza, anayelaumika ni nani? Serikali. Mtu anasema ni nani ametekwa? Mwabukusi. Kumbe tumenyang'anyana msichana huko mtaani. A complete another issue. Lakini kwa sababu ni Mwabukusi, Nyarobi atasema lazima ni Mwabukusi na ni ile press ya juzi. Lakini kwa hiyo tunachohitaji kuweka, tuwe na mfumo predictable. Tusiziogope sheria zetu kuzisimamia na tuzisimamie kwa uwazi, ili anayefikiri ameonewa apinge kisheria. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba TLS inatarajia kwamba kila Mtanzania atajiona ana wajibu mkubwa kwa mwaka huu, na ni mwaka wenye jukumu kubwa ya msingi ambayo kila mmoja kwenye taifa letu lazima ajihakikishe anatekeleza wajibu wake. La mwisho na kusisitiza, tutumie vizuri teknolojia tulizo nazo, tulinde hadhi za wenzetu. Your freedom of expression as long inahusiana na facts na opinion, lakini sio kuvamia utu wa wenzetu. Tutaliharibu taifa. Tukiliharibu taifa hili hatuna pa kwenda, hatuna pa kwenda. Wenzetu walikuwa wanakuja hapa. Tukiharibu hili taifa, ndugu zangu, hatuna pa kwenda, hatutakuwa na pa kwenda, na tutalia na kusaga meno, hatutarudi kuja. Kwa hiyo ni vizuri hata kama tuna mambo yetu hayajakaa vizuri, tukae mapema kama taifa, tukubaliane mwaka huu tunataka tufanyeje majukumu yetu yote makubwa yaliyoko mbele yetu kama watu timamu wenye akili timamu. Taifa hili lina wazee, viongozi wa staafu, lina viongozi wa dini. Nataka niwaambie, kama kuna dhambi Mungu atakayowaadhibu nayo ni kutokutuongoza vema kwenye changamoto zinazolikabili taifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Asante sana Mr. President. Nafikiri kwa haya marefu ambayo.
Niseme neno marefu mazito aliyozungumza Mr. President, yatufaa maswali yasiwe zaidi ya mawili. Ikiwa moja itapendeza zaidi, ila yakiwa mawili basi itabidi tuyakubali, yakiwa mafupi. Kuna mwenye swali? Dada hapo mwingine, maana mwingine anasubiaga akiuliza huyu anazalisha swali kwa swali. Mwingine ili tujue kabisa ni wawili wenye maswali kutoka kwenye press.
Zoe, na mimi hapa.
Aya, wawili tumewafikisha. Karibu dada.
Asante, asante Mheshimiwa Rais kwa maelezo mazuri yanayoeleweka. Umezungumzia masuala ya demokrasia, umesema kuna demokrasia za ndani ya chama na nje ya chama. Wote tunafahamu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema ndicho kinaendelea sasa hivi na michakato yake ya uchaguzi wa ndani ya chama. Je, unaweza kutueleza kwamba umeona kwamba ndani ya Chadema hakuna demokrasia?
Ya, asante.
Samahani Mr. President.
Swali la pili, swali la pili dogo tu.
Ndio.
Sawa, endelea, endelea.
Umezungumzia je, umezungumzia kuhusiana na swala za masuala ya kauli za kebehi kwa za nani yani za udini, ukebei kwa udini na kebehi na masuala ya kijinsia, ukamtaja na rais kuhusiana na hizo kauli. Pengine ni kwa kulingana na kampeni zinazoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na je, na umesema kwamba watu wajitokeze, waseme, wakemee, na mwisho hapo akasema kabisa viongozi wa dini wanaweza na wazee wanaweza wakalaumiwa kutokana na kauli hizi. Pengine na wewe unaweza ukawa na ujasiri wa kukemea au kuwataja ambao wametaja kauli hizo hadharani kama ambavyo umeshawishi wengine wakemee.
Dada, swali lako.
Asante. Asante. Mimi naangazia swala la utekaji unaoendelea. Nataka kufahamu huu utekaji, je, unakuwa linked na masuala ya uchaguzi? Is it political motivated issue au ni swala ambalo ni la kawaida tu? Na pia unaweza ukazungumza kama kwa perception yako, nani ambayo labda yuko responsible behind this, na ni kitu gani, wito gani haswa, kwa sababu kama inaonekana inaendelea, mara wengine wanatekwa wanaonekana, wengine wanatekwa wanakuta wamekufa. Maneno yako ni nini kuhusu hilo?
Asante. Naona wamemaliza. Au kuna mwanaume alitaka kuuliza mmoja, tumpe, naomba na mimi nipendelee mwanaume mmoja.
Sawa sawa, Mr. President.
Maana nchi tuna spika mwanamke, rais mwanamke, na leo wauliza maswali wanawake. Wanaume tunanyanyaswa.
Sasa ili tu balance basi iwe mbili mbili.
Karibu mmoja.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, umejinasibu kwa kusema habari ya mazungumzo, kauli za mazungumzo, na nyie TLS mnaamini katika meza ya majadiliano ili kuweza kupeleka taifa letu sehemu sahihi. Je, unasemaje kuhusu habari ya kauli ya baadhi ya viongozi wanasiasa ambao wakikebehi kauli za serikali walizotumia zile 4R kukaa kuongea katika kutatua migogoro yao ya hapa na pale hususan ya kinchi? Unazungumziaje kuhusu wale wanaokebehi viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kisiasa?
Karibu Mr. President.
Asante. Sasa ila kwanza umeniuliza kuhusu swala la demokrasia. Niseme ukweli kwamba Chadema wanajitahidi. They are doing the best of what we could. Tunachokiona ni maendeleo ya unproportional growth of democracy. Unajua kila kitu kinapokuwa bila kuwa managed well, it's dangerous. Hata ukiwa na pesa ni nzuri, lakini zikija bila kuwa managed well, it's a challenge. Tunaona siku hizi vijana wengine wanapiga na pesa vitandani. Tunafikiri ni wamewini, wale ni wagonjwa wa akili, yani ni vitu vimewavamia unmanaged well. Kwa hiyo michakato ya demokrasia inapokuwa sio managed, well managed, inaweza ikatoa indications ambazo zinaleta unnecessary friction na kukosa ile kitu tunaitwa ethos, ethics za ndani. Kwa nini nasema hivi? Siasa lazima tukue, unajua kwenye uongozi wa vyama vya siasa kwa mfumo tuliouchukua sisi na vyama vingi vilivyouchukua, ulitakiwa tuwaone watu wakikuzwa kutoka katika mfumo fulani wenye succession, kiasi ya kwamba hata nikikaa hata kabla bila kuingia tu najua fulani ndo atakuwa katibu, fulani ndo atakuwa makamu mwenyekiti. Sio labda mtu anachomoka tu kama mshale ghafla anakuwepo kwenye engo fulani. Hilo ndio jambo. Succession ni changamoto.
Kwa hiyo tunayowaona ni hayo matatizo ya succession na unproportional growth, yani ukuaji umekuwa kwa kasi sana kuliko nguvu ya kumeneji chama. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta relationship it is so wide kiasi ya kwamba hata kucontrol ile discipline na accountability inakuwa very minimal, human power ya kucontrol, na ndio hii tunaanza kuona hizi changamoto kama za kidemokrasia. Kuhusu kauli za kebei, kauli za kebei nimekemea hapa, sijasema hizi zinahitaji kukemewa na watu. Hizi mimi ndo nakemea, nasema hazifai. Mtu kama ni mwanamke hatuchagui kwa sababu ya uwanamke wake. Sifa tumeweka kwenye katiba. Hatukuchagui kama Uzanzibari au we Mtanganyika, tunakuchagua kikatiba kwenye nafasi ulizonazo. Tusitumie dini, jinsia kutamka mambo kama vigezo vya kupata viongozi. Tukiligawa taifa kwa misingi hiyo huwa haliponi milele. Kwa hiyo hiyo nimeliweka wazi kabisa, tuache kabisa kutumia lugha, maneno au mazingira yanayoleta hisia za udini, ukabila, Utanganyika na Uzanzibari katika haki za kufikia uongozi wa muungano. Kwa hiyo hilo nilishalikemea na nilieleza, sio kwamba linasubiri viongozi wastaafu. Nilichosema kwa viongozi wastaafu ni kwamba tunaingia kwenye kipindi kizito chenye majukumu makubwa ya kitaifa. Umeanza kusikia kauli za hatutaingia kwenye uchaguzi bila hili, na huyu mwingine anaweza kusema tutaenda kwenye uchaguzi bila hicho unacho. Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima taifa tukae, tutafute mwafaka, tunakwendaje? Hili swala ni swala, hii taifa tuna viongozi wastaafu, tuna viongozi wa dini, tuna viongozi wa NGO. Kwa hiyo ni nia na shauku ya TLS kuona watu hao wanakuja pamoja, tunazungumza, tunakuwa na mwafaka wa kitaifa. Yaani tunakuwa na mila. Unajua tunaweza, kwani Uingereza wana katiba? Hawana. Wana mila tu na utaratibu wao waliokubaliana nao. Marekani wana katiba yao. Uliwahi kusikia Marekani wakiandika katiba mpya? Wanarekebisha. Je, hatuoni kwamba hata demokrasia yao ni nzuri kiasi? Kwa sababu kwa hiyo lazima tuone, yani tusiwekeni mipaka ambayo baadaye, yani tusiwe na ile hamu ya kuumizana. Yani don't think about killing anybody au kuua mwenzako. Think about having everybody katika track ya kuileta nchi, kila mtu afaidi jasho. Tukianza kuuana, utamuongoza nani? Na wote ukitaka tufikiri sawa sawa, tutafika wapi? Lazima tutofautiane kwa hoja, lakini cha msingi ninachozungumzia ni kwamba kauli zichungwe. Nimelikemea swala la utekaji. Swala la utekaji nimeulizwa kwanza, lina sura nyingi. Ndio maana nilieleza pale mwanzoni tunahitaji kuwa na commission specifically kwa enforced disappearance. Kwa sababu kwanza kuna sura ya political motivation, lakini kuna sura ya isiyoeleweka ambayo nikupe criteria. Baadhi ya wengi unaoona wanatekwa, baadhi, sio wote. Kuna wengine ni wale critics ambao unaona ni critics wa mitandaoni, wa mambo ya kisiasa na wa serikali. Lakini wengi utakuta ni wale ghafla alikuwa hana pesa, ghafla akawa tajiri. Hebu angalia, ghafla akawa na pesa, akafanya kazi labda yadi za magari au makaoshi, mazingira kama hayo, waangalie nafanyeni study kwenye hilo eneo, alafu ghafla unakuta mtu kama huyo. Kwa hiyo unasema what, je, kuna shida au kuna business ambazo sio za kawaida? Ndio pale nilisema tunahitaji commission ambayo itafanya kazi ili iweze kuestablish. Ndio hapa nilisema kuna watu inawezekana mwingine ana bifu zake za kibiashara anafanya, kwa sababu kwani kuuana wameanza leo? Kuuana hatujaanza leo, ndio maana tunashtaka la mada, si ndio? Hatujaanza kuuana leo, kwa hiyo ina maana watu hawajaanza kupotea leo. Lakini tunachozungumzia kuna haya mazingira ya critics na haya ya general. Ndio maana tunasema lazima tuwe na mazingira ya kudai seni. Kwa hiyo kuna haya mazingira yote mawili. Kwa hiyo tusijumuishe yote kwa pamoja. Kuna wakati vitendo hivi vinaweza vikafanywa na watu Sio wale tunaowafikiria au vile tunavyoamini. Inawezekana ni private arrangement zenye matatizo. Kwa hiyo lazima tuangalie. Na vingine ni vikundi. Inawezekana vikundi vilikuwa formally vikawa dismantled, havitaki kuondoka, vina sneak. Mtu anakwenda ana sneak huko bila ruhusa, bila amri, bila nini, anafanya vitu vyake tofauti. Wito ninaotoa, ninaiomba serikali yetu, kitu pekee tunachokilinda katika taifa ni uhai. Ndio maana nchi yoyote ukigusa mwananchi wake umegusa mboni ya jicho ya kiongozi wa nchi husika. Nilikuwa naiomba serikali ione umuhimu wa kuridhia lile itifaki kuhusu mkataba wa enforced disappearance, na Tanzania tuwe na commission. Hilo ni eneo muhimu sana, sio kwetu tu, tutazaa watoto na wajukuu. Tukitengeneza framework nzuri, tutahakikisha taifa letu linakuwa salama kwa kila mmoja. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. La tatu, swala la meza ya mazungumzo. Mimi nimesema siku yoyote hatutaki kubeza mazungumzo. Mtu yoyote anayebeza mazungumzo ni mjinga. Yaani unaweza ukakosoa namna yanavyofanyika, lakini ukikosoa toa mbadala. Ndio maana nasema tunahitaji kuzungumza. Kwenye mazungumzo mnaweza mkafanya mambo makubwa kuliko hata wewe mnaotaka kisheria. Mazungumzo yakifanyika kwa taratibu, nia njema na misingi ya kuheshimiana, yanaweza yakaja na majibu makubwa kuliko marekebisho ya kisheria. Kwa sababu sheria, unajua sheria inakwambia tu do's and don'ts. Sheria ikikuta watu ambao hamna maadili, hamjakubaliana misingi, ambao hata mkiangaliana tu, ah, umefanya hili tena. Yaani mtu akwambia umekoti kifungo, anakwambia ah, tena na wewe umefanya hili. Wewe mwenyewe unajiona uko tofauti. Ni tofauti. Kwa hiyo tunapozungumza mazungumzo kwamba mtu abeze mazungumzo anakosea. 4R ni vitu vya msingi kabisa kama alivyovizungumza. Lakini tunafanyaje sasa ili vile vitu viwe katika utaratibu mzuri unao reflect changamoto, utaratibu mzuri unao accommodate wadau wote, utaratibu mzuri unaohakikisha uendelevu wa kile mnachokubaliana, utaratibu mzuri unaondoa ile hofu na kuleta kuaminiana baina ya pande zote. Ni wapi tunapofika sasa? Tukishaanza pale kudraw ile mwafaka, ndio mnatengeneza sura ya pamoja. Kwa sababu hata wote kuna wale mliolewa, unaelewa mzee alivyokuja siku ya kwanza kwanza, inawezekana ulimuona mbaya, ukamwasesi, ukaniona sifai. Lakini nilivyokuja mara ya pili nikazipanga sera zangu vizuri, tukakaa tukaendelea mjadala, ukaanza kuniona hata kama sura mbaya, lakini mbona anaongea vizuri. Lakini ghafla ukaanza kuniona, ah, mbona naona tu ni kama hana shida. Ni kwa sababu gani? We had a room to develop. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri wito kwa sasa ni muhimu tuwe na mazungumzo, na ninasema yawe ya kitaifa, na ni fursa nzuri ya kulileta taifa letu pamoja. Tuache egoism, ile egoism ile self, kusema mimi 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 mimi, wewe utaenda wapi? Taifa hili letu wote, tukae tu pamoja. Usiseme mimi this is my position, this is my position, that's your position. Ah, tuseme tunataka taifa letu liende wapi, taifa letu liweje, tunakosea wapi, tufanye nini kurekebisha. Tukikaa hivi, ili taifa litakuwa salama. Saizi mwandishi wa habari anatoka nyumbani ana uhakika kama atarudi. Mwanaharakati anatoka nyumbani hana uhakika atarudi. Mfanyakazi, mtumishi wa umma hana uhakika wa kurudi nyumbani. Kwa nini tuishi kama swala tuko mbugani? Kwa hiyo lazima tukae kama taifa, kama watu timamu, tuheshimiane na tuone kwamba tuzungumze lugha inayotuleta pamoja. Tuanze na yale yanayotuunganisha na kupunguza yale yanayotutofautisha, kwa sababu hata kama tunao mawili ya kutuunganisha, tuweke mkazo kwenye hayo. Yale yanayotutenganisha tutayachukua moja moja kwa kadri muda utakavyo ruhusu na imani tutakavyokuwa tumeijenga pamoja. Nadhani nimejibu maswali yenu.
Asante Mr. President.